Kalla, hapana, sivyo hivyo. Innahum, hakika wao, an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika wao siku hiyo ni wenye kuzuiwa kumuona Mola wao. Innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika wao siku hiyo ni wenye kuzuiwa kumuona Mola wao, watazuiliwa wasimuone Mola wao. Ay lahum yawma alqiyama manzilun wa nuzulu sijjin thumma hum ma'a dhalik mahjubuna an ru'yati rabbihim wa khaliqihim. Qala al-imam Abu Abdullah ash-Shafi'i, anasema Ibn Kathir, amesema al-imam Abu Abdullah ash-Shafi'i, wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala anna al-mu'minin yarawnahu azza wa jalla yawma idhin. Kuna katika aya hii dalili juu ya kwamba waumini watamuona Mola wao azza wa jalla siku hiyo. Kisha asema Ibn Kathir, wa hadha alladhi qalahu al-imam ash-Shafi'i rahimahullah fi ghayati al-husn, na haya ambayo ameyasema al-Imam Shafi'i rahimahullah ya katika upeo wa mwisho katika uzuri. Wa huwa istidlalun bimafhumi hadhihi al-aya, nao ni kutolea dalili kwa mafuhumu ya aya hii ile kinyume chake, kama dalla alayhi mantuqu qawlihi wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kama ilivyofahamisha hilo mantuqi ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wa kama dallat ala dhalika alahadith as-sihah al-mutawatira, na kama ilivyofahamisha hilo hadithi sihah zilizo mutawatira fi ru'yati almu'minina rabbahum azza wa jalla fi ad-dar al-akhirah ru'yatan bil absar fi arasat al-qiyamah wa fi rawdat al-jinan al-fakhira. Hakadha qala al-imam Ibn Kathir Abu al-Fida rahimahullah. Thumma innahum lasalu al-jahim, kisha wao watauingia moto wa jahim. Thumma innahum lasalu al-jahim, kisha kwamba wao watauingia moto wa jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha wataambiwa haya ndiyo yale ambayo mlikuwa mkiyakadhibisha. Huu ndio ule moto ulikuwa mkiukadhibisha, ndio huu. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha wataambiwa haya ndiyo yale ambayo mlikuwa mkiyakadhibisha. Mlikuwa mnakadhibisha nyinyi kwamba hakuna moto, haya huu ndio ule moto sasa. Waliyadhu billah. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Inna kitaba al-abrari la fi illiyin, hakika maandishi ya watu wema yamo katika illiyin. Inna kitaba al-abrari la fi illiyin, hakika maandishi ya watu wema yamo katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, na ni kitu gani, jambo gani lililokufahamisha wewe ni nini illiyun? Hiyo illiyun ni nini? Illiyin ni nini? Kitabu marqum, kitabu marqum ni kitabu kilichoandikwa amali njema. Kitabu marqum ni kitabu kilichoandikwa amali njema. Yashhaduhu almuqarrabun, wanakishuhudia waliokurubishwa, malaika. Yashhaduhu almuqarrabun wa hum almalaika. Qala al-Awfi an Ibn Abbas yashhaduhu min kulli sama'in muqarrabuha, watakishuhudia katika kila mbingu walio ni kukurubishwa wake. Innal abrara la fi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Innal abrara la fi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Ala al-araiki yanzurun, watakuwa juu ya makochi wanatazama. Ala al-araiki yanzurun, watakuwa juu ya makochi, juu ya malili wanatazama, vitanda vya fakhri vile vya kifalme. Araik jamu arika, araik jamu arika, ala sururi tahta al-hijal, kutoka katika malili, juu ya malili, juu ya makochi, vitanda vile vya fakhri. Yanzurun ay yanzuruna fi mulkihim, wanatazama kwenye ufalme wao. Wama a'tahum Allah min alkhairi walfadl, na vile alivyowapa wao katika khairi na fadla. Waqila maanahu, Ibn Kathir anasema ala alaraik yanzurun ila Allah azza wa jalla, wakiwa wako juu ya malili wanamtazama Allah azza wa jalla. Wa hadha muqabilun lima wusifa bihi ulaika alfujjar, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. فذكر عن هؤلاء أنهم يباحون النظر إلى الله عز وجل وهم على سررهم وفرشهم كما تقدم في حديث ابن عمر إن أدنى أهل الجنة منزلة لمن ينظر في ملكه مسيرة 1000 سنة. Hakika mtu wa chini kabisa katika pepo, katika watu wa peponi kwa daraja, ni yule anayetazama ufalme wake mwendo wa miaka 2000. Yara aqsahu kama yara adnahu, anaona ule umbali wake kama anavyoona karibu yake. Wa inna a'lahu laman yanzuru ila Allah ila fi al-yawm marratayn, na hakika yule wa juu yao ni yule anayemtazama Allah jalla wa ala katika siku mara mbili. Taarifu fi wujuhihim nadrata an-na'im, utatambua katika nyuso zao kunyinyirika kwa neema.
Taarifu fi wujuhihim, utatambua katika nyuso zao, nadratan na'im, kunyinyirika kwa neema. Uso unatoa nuru kwa sababu ya neema. Na mtu anapokuwa katika neema basi hudhihiri fi taqasimi wajhihi, hudhihiri katika uso wake. Kadhalika mtu akiwa katika tabu. Yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa mvinyo safi uliozibwa, uliochundiwa. Makhtum, yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa katika mvinyo safi uliozibwa. Yusqauna min khamrin min aljanna, warrahiq min asma'i alkhamr, rahiq ni katika majina ya pombe. Qala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Mujahid wal Hasan wa Qatada wa Ibn Zaid. Khitamuhu miskun, mwisho wake ni miski. Khitamuhu miskun, mwisho wake ni miski, yani khalquhu miskun, kichanganyio chake ni miski. Pia imekuja hivyo, khitamuhu miskun, kichanganyio chake ni miski, yani yusqihim khadamuhum min khamri aljanna alladhi qad khulita bilmisk, watawanywesha wao wale watumishi wao walio katika pepo watawanyweshwa pombe ya peponi ambayo imechanganywa na miski. Wajuila fi nihayatihi, na ile miski pia ikawekwa mwishoni mwake. Fahum yashumuna min awwali shurbihim, wao watakuwa wanainusa mwanzo wa kunywa kwao, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Wa fi talabi hadha at-tana'um wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, na katika kupata hayo, wa fi dhalika, na katika kupata hayo, wa fi dhalika, na katika kupata hayo, falyatanafas almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Falyatanafas almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Limithli hadha falyamal alamilun, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine. Limithli hadha, na kwa sababu na kwa ajili ya kupata mfano wa haya, falyamal alamilun, na wafanye amali wenye kufanya amali. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, na katika kupata hayo na washindane wenye kushindana. Wale wanafanya munafasa katika mambo ya kheri, watu washindane katika kupata kheri, katika kupata pepo. Hakuna atakayekutafutia pepo, tafuta mwenyewe. Wa mizajuhu, na mchanganyo wake, min tasnim, ni tasnim. Wa mizajuhu, ay mizaju hadha arrahiq almawsuf min tasnim, ay min sharabi yuqalu lahu tasnim, wa huwa ashrafu sharabi ahli aljannati wa a'lahu, ndio kinywaji kitukufu zaidi cha watu wa peponi na cha juu zaidi. Qala huwa Abu Salih wa Dhahhak, kama imesema kule, aina yashrabu biha almuqarrabun, ni kinywaji chemchemu almuqarrabun, ay yashrabuha almuqarrabun sirfan wa tumzaju li ashabi alyamin. Watu aina yashrabu biha almuqarrabun, ni chemchemu ambao watakunywa kupitia chemchemu hiyo, ay minha almuqarrabun, almuqarrabun yashrabunaha safiyan naqiya. Amma alabrar yumzaju lahum, wale watu wema muqarrabuna, wale daraja ya juu kabisa, katika high class kabisa, wale watapewa ikiwa safi. Hawa alabrari, hawa ashabu alyamin watachanganyiwa, hawatapewa ile, kwa sababu watu watofautiana katika daraja zao. Ndio maana fa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, watu wa daraja ya juu kabisa, aina yashrabu biha almuqarrabun, ni chemchemu ambayo watakunywa biha, ay minha, katika chemchemu hiyo almuqarrabun watainywa safia. Ibn Kathir ameeleza pia hili. Amma haula alabrar, hawa watu wema hawa, yumzaju lahum. Katika tafsiri yake anasemaje? Aina walihadha qala aina yashrabu biha almuqarrabun, ay yashrabuha almuqarrabun sirfan وتمزج لأصحاب اليمين. قاله ابن مسعود وابن عباس رضي الله عنهم ومسروق وقتادة رحمة الله عليهم وغيرهم. Wamesema namna hiyo, bila shaka wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina yashrabu biha almuqarrabun, na ikusudia chemchemu ambayo watakunywa waliokurubishwa. Ainan, na ikusudia chemchemu ambayo yashrabu biha almuqarrabun, watakunywa wenye kukurubishwa, kwa maana watakunywa katika chemchemu hiyo safia, hali yakun safi. Wa hadha arrahiq almakhtum bilmisk yukhlatu bihi ma'un min 'ayn tasnim allati yanzilu alayhim ma'uha min a'la aljanna فأشربها المقربون صرفا غير مخلوط ويشربه سائر المؤمنين مخلوطا بغيره. هي رحيق مختوم ambayo imechanganywa, imehitimishwa kwa miski, itachanganywa maji yake na chemchemi ya tasnim ambayo itakuwa inateremka kutoka maji yake kutoka juu katika pepo za juu. Wale wenye kukurubishwa watainywa hali ya kuwa safi kabisa, pasi na kule yenye kuchanganywa. Lakini waumini wengine waliobakia watainywa hali ya kuwa yenye kuchanganywa na kitu kingine. Hivi ndivyo walivyosema masahaba na tabi'un, kama walivyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka wasemi kwa rai. Innal ladhina ajramu, hakika wale ambao wametenda maovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa kwa wale ambao wameamini wakiwacheka.
Yani hawa watu waovu walikuwa wakiwacheka walioamini. Innal ladhina ajramu, hakika wale ambao wamefanya uovu, au wale ambao wametenda maovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakuna, walikuwa wale ambao wameamini wakiwacheka. Wa idha marru bihim, na pindi wakiwapitia wao, yataghamazun, wanakonyezana. Anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mujrimin ambao walikuwa hapa duniani wanawacheka waumini na wafanyia istihzai, wanawadharau. Wa idha marru bihim, na wakiwapitia wao, yataghamazun, wanakonyezana. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wakirudi kwa watu wao, kwa ahli zao, wakirudi majumbani mwao, inqalabu fakihin, wanarudi hali ya kufurahia. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wakirudi kwa ahli zao, inqalabu fakihin, wanarudi hali ya kuwa ni wenye kufurahia. Ay idha aada haulai alkuffaru ila buyutihim ba'da a'malihim hadhihi allati ya'maluha lilmu'minin aadu wa hum mutaladhdhidhuna bima fa'alu. Wakiwasimulia wakisema, leo tumemkomesha mtu fulani, amepita fulani ifahamu Muislamu, sasa tumemteka kweli kweli, au tumemfanyia kadha wa kadha. Asimulia kwa njia ya fukaha, akimsimulia mkewe au ahli zake. Wa idha raauhum, na wakiwaona, wa idha raauhum, na wakiwaona wao, qalu inna haulai ladallun, wanasema hakika hawa ni wenye kupotea. Wakiwaona Waislamu wa kweli wanasema hawa wamepotea hawa, lataihuna anil haqq, la annahum laysu ala dinina, dini itakuwa Muhammad, itakuwaje? Itakuwa hivi. Basi jinasibu wao kama kwenye haki, lakini hawa wenzao walioamini ndio waliopotea. Wama ursilu alaihim hafidhin, na hawakutumwa kwao hali ya kuwa ni wenye hawakutumwa juu yao, na hawakutumwa kwao hali ya kuwa ni walinzi au hali ya kuwa ni wenye kuwachunga pia faa. Wama ursilu alaihim hafidhin, na hawakutumwa juu yao hali ya kuwa ni walinzi. هذا تعقيب من الله على هؤلاء الكفار الذين يصدرون مثل هذه الأحكام بأن الله لم يبعثهم رسلا ليسجلوا على المؤمنين أعمالهم. Hawakutumwa kwa ajili ya amali hiyo, kwani wao ndio walinzi wa waumini, wao ndio wasimamizi kwamba wewe kwenye haki ni batil. Sikilizeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio anasema hawa ndio makufar, hawa ndio waumini. Wenye kufanya hivyo wamepatia, wenye kufanya hivyo wamekosea, wenye kufanya hivyo watakwenda motoni, wenye kufanya hivyo watakwenda peponi. Si hawa hawajui kitu. Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, basi hii leo wale walioamini watawacheka makafiri. Tumekwenda kimaana zaidi ili maneno yanyooke, lakini kwa maneno ya hivi, falyawma, hivi leo, alladhina amanu, wale ambao wameamini, min alkuffari, kwa makafiri, yadhhakun, watawacheka. Lakini maneno yanakuwa hayajanyooka moja kwa moja. Basi hii leo wale walioamini watawacheka makafiri. Basi hii leo wale ambao wameamini watawacheka makafiri. Ala al-araiki yanzurun, hali ya kuwa juu ya makochi wanawatazama. Ala al-araik, hali ya kuwa juu ya makochi, yanzurun, wanawatazama. Jamaa yako yule umeona yule fulani yule yuko motoni, wanawacheka. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun, hal thuwiba al-kuffar, je wamelipwa makafiri, ma kanu yaf'alun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Hal thuwiba al-kuffar, hal juziya al-kuffar ala ma kanu yuqabiluna bihi al-mu'minina min al-istihza'i wat-tanaqqus am la? Yani qad juzu awfara al-jazaa wa atammahu wa akmalahu, kwa maana kwamba wamelipwa malipo ya kikamilifu hasa. Kwa istifahamu hii ina maana ya taqrir, la shaka annahum qad juzu bisu'i amalihim. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Azidukum wahida. Naam, suratu al-inshiqaq. الدرس إن شاء الله نكمل 25 آية. نزيدكم واحدة إن شاء الله. سورة الانشقاق مكية، imeshuka Makka. Hii ni sura 84 juzuu ya 30 na aya 25. Na hii ni moja katika sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma akisujudu, kama alipopokea kwamba Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu aliwasomea watu idha as-samaa'u inshaqqat, kisha akasujudu katika sura hiyo. Alipomaliza akawaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sajada fiha, wal hadith inda Muslim, kwa Muslim rahimahullahu ta'ala. Na kadhalika amepokea Imam al-Bukhari hadithi ya Abu Rafi' qala sallaitu ma'a Abi Hurairah al-Atama, nasema Abu Rafi' nimeswali pamoja na Abu Hurairah swala ya Atama, faqara idha as-samaa'u inshaqqat fasajad. Sema faqultu lahu, nikamwambia Abu Hurairah, sajadta khalfa Abi al-Qasim, umesujudu nyuma Abu al-Qasim? Au sema nilipomwambia, asema fala azalu asjudu biha hatta alqahu, Sitaacha kusujudu mpaka nikutane na Allah azza wa jalla. Kwa ndani yake kuna aya ya sajda. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu zitakapochanika. Idha as-samaa'u inshaqqat ay tasadda'at, zitakapochanika. Wa adhinat li rabbiha, na ikamsikiliza Mola wake. Wa adhinat li rabbiha, na ikamsikiliza Mola wake, ay wasami'at. Wa adhinat li rabbiha, na ikamsikiliza Mola wake. Wa huqqat, na ikawajibishwa kumsikiliza Mola wake. Wa huqqat, na ikawajibishwa kumsikiliza Mola wake. Wa adhinat li rabbiha, Ibn Kathir asema istama'at li rabbiha wa ata'at amrahu. Wa huqqat ay wa huqqa laha, na ikawajibishwa kwake, imekuwa haki kwake an tutia amrahu, li'annahu al-azim alladhi la yumana wala yughalab, kwa sababu Allah ndiye al-azim ambaye la yumana, hakataliwi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapokunjuliwa. Wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapokunjuliwa, busitat yawm al-qiyama fazida fi sa'atiha, itakunjuliwa ardhi na ikazidishwa katika upana wake, katika ukunjufu wake. Ardhi siku ya kiyama itakunjuliwa. Wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapokunjuliwa, busitat wa furishat wa wusi'at. Qala Ibn Jarir rahimahullah ta'ala, hadathana Abdul A'la, katika sanadi yake, an Ali ibn Husayn anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kama Ali ibn Husayn takuwa mursal, sio? Idha kana yawm al-qiyama madda Allahu al-ardha madda al-adil, ataitandika ardhi, ataikunjua Allah ardhi kama inavyokunjuliwa ngozi, hatta la yakuna libashari min an-nas illa mawdhi'u qadamayhi, mpaka itakuwa mtu hana katika hiyo ardhi isipokuwa mahali pa kuweka miguu yake tu. Namna watu waliposongamana, msongamano wa siku ya kiyama, na ardhi itatandikwa yote na itakunjuliwa, lakini mtu atakuwa na mahali pa kuweka miguu tu. Allahu musta'an. Haya, wa alqat ma fiha, na ikatupa vilivyomo ndani yake. Watakhallat, na ikawatupu. Wa alqat ma fiha, na ikatupa vilivyomo ndani yake. Watakhallat, na ikawatupu, yani wa akhrajat ma fi batniha min almauta wa ghayrihim, itatupa kila kitu kilichomo ndani yake, wafu na wasiokuwa na vinginevyo. Wa adhinat li rabbiha, na ikamsikiliza Mola wake. Wa huqqat, na ikawajibishwa kumsikiliza Mola wake na kumtii. Wa adhinat li rabbiha, na ikamsikiliza Mola wake. Adhinat kwa maana istama'at, kama tulivyotaja, istama'at li rabbiha wa ata'at kama taqaddama. Wa huqqat, na ikawajibishwa kumsikiliza Mola wake na kumtii. Ya ayuha al-insanu, ewe mtu. Ya ayuha al-insanu, ewe mtu, innaka kadihun ila rabbik, hakika wewe ni mwenye kuhangaika kuelekea kwa Mola wako. Innaka kadihun ila rabbika, hakika wewe ni mwenye kuhangaika kuelekea kwa Mola wako. Kadhan famulaqihi, kuhangaika kisha utakutana naye. Ya ayuha al-insanu, ewe mtu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, hakika wewe ni mwenye kuhangaika kuelekea kwa Mola wako kuhangaika, kisha utakutana naye. Innaka ta'malu amalan talqa Allah bihi khairan kana am sharra, wewe unahangaika unahangaika, sa'i ila rabbika sa'ya wa 'amilun 'amala famulaqihi thumma innaka satalqa ma 'amilta min khairin aw sharr. Wa yashhadu lahu ma rawahu Abu Daud. Mtume صلى الله عليه وسلم amesema, qala Jibril ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka mulaqihi. Ma halu alhadith? Kipenda unachokipenda hakika wewe ni mwenye aishi utakavyoishi, hakika wewe ni mfu, ni maiti. Kipenda utakachokipenda hakika wewe ni mwenye kufarikiana nacho. Nafanya unalotenda hakika wewe ni mwenye kukutana nalo. Wewe utakutana na Mola wako, fayujazika biamalika, takulipa kwa amali yako. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, basi ama yule ambaye, basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa hisabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atarudi kwa ahli zake huko peponi hali ya kuwa ni mwenye furaha. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira fa inna Allaha ya'ridu alayhi dhunubahu, Allah atamuonyeshea yale madhambi yake, wala yudaqiq alayhi, hata zama ndani kutakulichambua moja moja, atamuonyesha amali yako ni hii, madhambi haya uliyofanya wewe, wewe si fulani, wewe madhambi yako ulifanya dhambi hili, ulifanya dhambi hili, dhambi hili, Fala yuhasibuhu biha, hata muadhibu, hata mlipa kwa hiyo dhambi.
Bal yusahil amrahu, atamfanyia wepesi katika jambo lake, watajawazu anhu, na atamsamehe. Kila mmoja ana hanat na zallat na hafawat. Kwa hiyo maadamu yeye ni katika ashabu yamin, atafanywa iqrar, atafanywa ardhi ya madhambi yake. Wewe umetenda hili, ukumbuka dhambi hii? Ya Rabbi, nakumbuka hii dhambi hii ulifanya siku fulani mahali fulani, unaona hii hii ingekuangamiza, na hii pia na hii pia, yote ataonyeshwa, lakini nimekusamehe na nimekustiri. Hiyo ndio fadhila walionayo ashabu yamin, watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kuume. Ardh utafanyiwa, kwa sababu man nuqisha bilhisabi udhib, atakayefanya tadqiqi katika adhabu akanakishiwa katika adhabu, huyo ataangamia. Lakini kila mmoja ataonyeshwa amali yake, kila mmoja unaona amali hiyo malipo yake ni haya, dhambi hii unaolifanya ilikuwa kuangamiza, malipo yake ni haya, amali hii unaona, kila kitu utaonyeshwa, itwa ardh. Ndio maana atafanywa hisabu nyepesi, kwa maana la yudaqqaqu alayhi. Nasallallahu ta'ala yataghammadana birahmatihi wa yaj'alana fi kanafihi subhanahu wa ta'ala. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa hisabu nyepesi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, na atarudi kwa ahli zake peponi hali ya kuwa ni mwenye furaha. Amma man utiya kitabahu waraa dhahri, na ama atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, kwa mkono wake wa kushoto, tena nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, basi huyo ataomba kuangamia. Fasawfa yad'u thubura, basi punde huyo, basi huyo ataomba kuangamia. Taona afadhali mimi niangamie, niwe mchanga hapa. Wayasla sa'ira, na atauingia moto. Wayasla sa'ira, na atauingia moto. Hii ni fariqu thani min ahli al-kadh, katika wale wenye kuhangaika. Atapewa kitabu chake na sahifa ya amali yake mbaya kwa mkono wake kushoto nyuma ya mgongo wake. Hawa wataomba waangamie na watauingia katika moto wa jahannam. Innahu kana fi ahlihi masrura, hakika kwa sababu innahu, hakika yeye, kana alikuwa fi ahlihi masrura, kwa jamaa zake ni mwenye kufurahi, kama tulivyosoma katika sura Al-Mutaffifin. Innahu dhanna an lan yahur, hakika yeye alidhani kwamba hatarejea. Innahu dhanna, hakika yeye alidhani an lan yahur, kwamba hatarejea kwa Mola wake. Alitakidi kwamba hatarejeshwa baada ya kufa, kwamba mambo yashaisha, kumbe bado. Bala, kwa nini tarejeshwa? Inna rabbahu kana bihi basira, hakika Mola wake alikuwa ni mwenye kumuona. Inna rabbahu, hakika Mola wake, kana bihi basira, alikuwa ni mwenye kumuona. Kwa maana daima Allah subhanahu wa ta'ala anawaona waja wake. Sayuiduhu Allah kama bada. Fala uqsimu bishafaq, ninaapa kwa ukungu mwekundu wa jua wakati unapokuchwa. Fala uqsimu bishafaq, ninaapa kwa ukungu mwekundu wa jua, allati tadhharu inda ghurubi shams, ule ukungu mwekundu wakati jua linazama inaitwa shafaqul ahmar ile, na ile ni ishara ya kwamba magharibi bado ipo. Ukitoweka shafaqul ahmar na magharibi imeisha, inaingia isha. Wal-laili, na ninaapa kwa usiku, wama wasaq, na ulivyovikusanya. Wal-laili wama wasaq, na ninaapa kwa usiku na ulivyovikusanya. Wal-laili wama wasaq ay jamaa. Lakini pia vile vile ashafaqu ni ismu lilhumrati walbayad, wa huwa min al-adad, baadhi yao wamesema hivyo. Wal-laili wama wasaq, na usiku na ulivyovikusanya. Bil-laili wama jamaa fihi min al-khalqi wa hawahum. Wal-qamari idha ittasaq, na kwa mwezi pindi unapopevuka. Wal-qamar idha ittasaq, wal-qamari, na kwa mwezi idha ittasaq, pindi unapopevuka. Idha stawa, idha mtala, idha istadar, yote hizi aqwali za ahli ilmi. Idha ittasaq, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema idha ijtama'a wastawa. Ibn Kathir anasema maana kalami ay annahu idha takamala nuru, itakapokamilika nuru yake, wa abdar, na ukawa mpevu, ja'alahu muqbila lil-layli wama wasaq. La tarkabunna tabaqan an tabaq, mtapita hali nzito baada ya hali nzito. Ndio jawabu ya qasam. Innakum ayuha nnas, kama vile anasema satamuruna bi ahwalin tarkabunaha halan ba'da hal, hakika nyinyi watu mtapita kwenye hali na mtazipanda hali hizo hali baada ya hali. Min ibtidai amrikum bikaunikum nutfa, tangu kuanza jambo lenu kuwako nyinyi ni tone la manii, fil arham, katika matumbo, katika mafuko ya uzazi, ila khurujikum min butuni ummahatikum, mpaka kutoka kwenu kwenye matumbo ya mama zenu, ila muayanatikum ahwala dunya, na kwenye kuona hali zenu, kuona hali za dunia, wanakadiha, na tabu zake, ila usulikum li ahwali al-akhirah wa hawliha, na kwenye kufika katika hali za akhira na vituko vyake na vishindo vyake, hatta yadkhula kullu fariqin manzila, Mpaka atakapoingia kila mtu kwenye nyumba yake, makazi yake, makazi ya milele, aljanna au an-nar. Wa nas'alu Allah aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Kwa la tarkabunna tabaqan an tabaq, hakika nyinyi mtapita hali nzito baada ya hali nzito. Fama lahum la yu'minun, basi wana nini wao, wana nini hao hawaamini? Fama lahum, wana nini hao, la yu'minun, hawaamini. Katika tafsiri nyingine Abu Aliya rahimahullahu ta'ala anasema tabaqan an tabaq. Kwa khitabu hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba la tarkabanna tabaqan an tabaq, imesoma kwa fathi ya la tarkabanna, sio la tarkabun. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utapanda mbingu baada ya mbingu, samaan baada samai. Qultu ya'nuna lailatal mi'raj, ikiwa nasoma hivi nakusudiwa ule usiku wa Miraj, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam la tarkabanna ya Muhammad samaan baada samai. Hiyo pia imesemwa. Fama lahum la yu'minun, wana nini hao hawaamini? Wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, na wanaposomewa juu yao Qur'ani hawasujudu. Aya sajda hiyo. Wa idha quri'a alaihimul qur'an, na inaposomwa juu yao Qur'an la yasjudun, hawasujudu. Katika Qur'ani ikaandikwa mstari pale juu kuonyesha kwamba hapa hii ni aya ya sajda. Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wale ambao wamekufuru wanakadhibisha. Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wale ambao wamekufuru wanakadhibisha. Fabashirhum bi'adhabin alim, basi wabashirie wao adhabu yenye kutia uchungu. Fabashirhum, basi wabashirie wao bi'adhabin alim, adhabu yenye kutia uchungu. Ay faakhbirhum ya Muhammad bi anna Allah azza wa jalla qad a'adda lahum 'adhaban alima. Innal ladhina kafaru yukadhibun, hakika wale ambao wamekufuru, bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wale ambao wamekufuru wanakadhibisha. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Allah anayajua zaidi wanayoyakusanya. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Allah anayajua zaidi wanayoyakusanya. Alimun bima tahwihi suduruhum wa tukhfihi min at-takdhib bi kitabillahi wa rasulihi wa ghayrihi, Allah anajua wanayoyakusanya. Bima yu'un, wanayoyakusanya, au bima yaktumun fi sudurikum, yale wanayoyaficha ndio wanayoyakusanya. Fabashirhum bi'adhabin alim, basi wabashirie wao adhabu yenye kutia uchungu. Adhabun alim ay mu'limun, yenye kutia uchungu, yenye kutia uchungu. Ndio sema yenye kutiwa uchungu ni mu'lamun. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema. Lahum ajrun ghairu mamnun, watapata wao ujira usiokatika. Lahum ajrun, watapata wao ujira ghairu mamnunin, ay ghairu maqtu'in, ujira usiotindika, yani usiokatika, haukatiki. Ghairu manqus pia imesemwa. وحاصل قوله ما أنه غير مقطوع. وهذا القول الآخر عن بعض قد أنكره غير واحد، يعني غير منقوص. قال بعضهم غير ممنون عليهم، سنفن من إن الله عز وجل له المنة على أهل الجنة وفي كل حال وآن ولحظة، وإنما دخولها بفضله ورحمته لا بأعمالهم، فله عليهم المنة دائما سرمدا، والحمد لله وحده أبدا. ولهذا يلهمون تسبيحه وتحميده كما يلهمون النفس. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Watapo ilhamu ya tasbih na tahmid kutwa, kama vile wanapopumua katika ulimwengu ndivyo watakapokuwa wanamsabih na kumhimidi Allah katika janna. Yulhamuna an-nafas,